Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga wamekubali kwamba kipigo ambacho waliweza kuweza kukipokea kutoka kwa majirani zao na wazungumzia Simba ndicho ambacho kimewapa taswira ya aina gani ya usajili ambao wanatakiwa kuweza kufanya ili kuwa na kikosi bora zaidi cha msimu ujao na kuweza kukiandaa kikosi hicho kwa ajili ya mashindano mbalimbali yakiwa mashindano ya ndani, lakini kuifanya Yanga basi msimu utakaofuata kwa maana ya msimu wa 21-22 basi waweze kupata tiketi ya kuweza kushiriki katika mashindano ya kimataifa. Wanasema kwamba wanahakikisha wanatumia vyema dirisha kubwa la usajili ambalo linafunguliwa siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 8, yani mwezi ujao, na kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri zaidi na mengi ambayo yatafanywa ama mengi ambayo yatafanyika. Kwa kifupi ni kwamba uongozi wa Yanga pamoja na kikosi pamoja na kocha mkuu wa kikosi hicho wameketi na kuweza kujadili ni jinsi gani ya kuweza kufanya ama kipi ambacho wanatakiwa kuweza kukifanya kwenye usajili wa dirisha kubwa ambalo litafunguliwa. Hivyo ndivyo ilivyo. Nazo taarifa nyingi ambazo nitakufahamisha hapa. Unaweza kuweza kutufollow kwenye Twitter pamoja na Instagram, andika Voice Kitaa TV, nifuate kwenye Instagram pamoja na Twitter, ukurasa wangu binafsi mimi natumia jina la Realboy Eva, ni REALBOYEVA Eva Kiswahili. Big up kwa Petro Mwalongo, lakini big up kwa yeyote yule ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakwepo. Uongozi wa Yanga kupitia kwa kocha mkuu wa kikosi hicho, namzungumzia Luc Eymael, ameweka wazi kwamba kipigo cha mabao 4-1 ambacho waliweza kukipokea kutoka kwa watani wao wa jadi na wazungumzia Simba Sports Club ni tukio ambalo bado halijafutika kichwani mwake, na anasema kwamba matokeo hayo ndiyo ambayo yameweza kuweza kuwapa taswira halisi ya aina ya usajili ambao wanapaswa kuweza kufanya kuelekea katika msimu ujao ama kwa ajili ya kuweza kujiandaa na msimu ujao ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu wa 2021. Kipi ambacho anatakiwa kuweza kukifanya? Luki anasema kuwa matokeo hayo yamewaumiza, lakini anaamini kwamba yatawasaidia kuweza kusahihisha makosa katika usajili wa kuweza kukiimarisha zaidi kikosi hicho kuelekea kwenye msimu wa 2021, lakini pia 21-22 ambako ndiko Yanga watashiriki katika mashindano ya kimataifa. Hivyo wanapaswa kuweza kutumia vyema wakati uliopo. Na mnukuu kocha alivyozungumza ama kile ambacho alinukuliwa nacho Luc Eymael amesema hivi: nadhani kila aliyefuatilia ule mchezo aligundua mapungufu yetu yako wapi. Sasa tunapaswa kuweza kuyarekebisha ili kuhakikisha msimu ujao tunakuwa na timu bora na timu yenye ushindani zaidi. Tunapaswa kuwa makini kwenye usajili. Tunahitaji wachezaji bora watakaoweza kushindana na timu nyingine. Nimezungumza na viongozi kuhusu mkakati wa usajili na aina ya wachezaji ambao tunapaswa kuwa nao, na nalizungumzia tena hilo baada ya ligi, nitalizungumzia hilo baada ya ligi kumalizika. Hatupaswi kurudia makosa, ndivyo ambavyo aliweza kuweza kunukuliwa kocha Luc Eymael. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba uongozi wa Yanga na kocha Luc Eymael wameketi ama wamekaa mezani na kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kuboresha kikosi chao, na hapa huenda baadhi ya wachezaji ambao walikuwa tayari labda wamependekezwa, huenda mambo yanaweza yakabadilika na mipango ikaenda tofauti kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao watakuwa wanawahitaji sasa ama aina ya mtu ambaye watakuwa na mtaka. Na unaweza kusema kwamba usajili wa Yanga msimu huu ambao unamalizika ulikuwa ni wa kuungaunga hivi, kwa maana ya baadhi ya wachezaji ambao waliweza kuweza kusajiliwa, kwa sababu idadi kubwa ya wachezaji waliosajiliwa Na Mwinyi Zahera, kocha wa zamani wa mabingwa hao wa kihistoria, waliachwa pia kwenye dirisha dogo, azungumzia mwezi wa kwanza, yani mwezi Januari, na wakasajiliwa wachezaji wengine. Kwa hiyo hii pia pengine huenda iliweza kuweza kuchangia ubovu ama kikosi cha Yanga kutokuwa bora. Pengine wale wachezaji ambao walikuwepo walisajiliwa kipindi cha nyuma, sasa hivi wangeshatengeneza muunganiko mzuri zaidi na kikosi pengine kingekuwa tishio zaidi, na hata hivyo huo usajili huo bado umeshindwa kuweza kuifanya Yanga kuwa katika ubora, na hivyo ulishindwa kuweza kutimiza malengo baadhi ya yale ambayo waliweza kuweza kujiwekea. Moja ya malengo ambayo Luc Eymael alisema ni kwamba atahakikisha kwamba anautoa ubingwa wa kombe la FA baada ya mbio za ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Aliona kwamba zimekuwa ndefu zaidi na Simba walikuwa na spidi zaidi ya 4G, na akaona kwamba hawezi kuweza kuwafikia, hivyo akaamua kuweza kuachana na mbio za ubingwa wa ligi kuu na akahamishia nguvu zote kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup, ambako na kwenyewe mambo yamekwenda kombo, wameshindwa kuweza kutoa ubingwa huo. Kwa hiyo kwa msimu huu malengo waliojiwekea nadhani hawajaweza kuweza kuyatimiza. Luc Eymael ana swali kubwa la kuweza kujiuliza wapi ambapo amekwama na kipi ambacho anatakiwa kuweza kukifanya, licha ya kwamba anasema wachezaji wote ambao watasajiliwa kuelekea msimu ujao lazima wakizi vigezo ambavyo vitawekwa. Na dirisha la usajili kama ambavyo nimekuambia litafunguliwa siku ya tarehe 1 mwezi ujao, yani mwezi wa 8, na litafungwa siku ya tarehe 31 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo ni kama siku 30 hivi ambavyo zitatumika kuweza kuhakikisha kwamba timu zinasajili ama timu zinafanya mambo kwenye muda huu ambao utakuwa umeweza kuweza kutolewa, na huenda tukashuhudia kweli mabadiliko makubwa ya kikosi cha Yanga. Na unafahamu wadhamini wao GSM ambao wanatajwa kwamba tayari wameshakwisha kuweza kutenga kitita cha bilioni 1.5 kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba zoezi la usajili linakamilika ama wanakamilisha vyema zoezi hilo la usajili, na kusiwepo tena na malalamiko pengine ama kuwepo na visingizio msimu ujao. Yani msimu ukianza ni kanyaga twende, na aina ya wachezaji ambao wapo wakijumlishwa na wale ambao watakuja kuweza kuongezewa ama wale ambao watawaongeza. Huku wakati hayo yakiendelea, Yanga wenyewe wanasema kwamba kushindwa ni njia pia mojawapo ya mafanikio, ndivyo ambavyo wanasema hivyo, na anasema amenukuliwa Molinga kupitia kwenye kila alichokizungumza na kusema kwamba wanayanga hawapaswi kuona aibu kushindwa, kwani wakati mwingine hulazimika kupitia hatua hiyo ili kuweza kufanikiwa zaidi. Alinukuliwa na kusema hivi, usione aibu unaposhindwa, kwa maana hulazimika kushindwa ili ufanikiwe. Kama unaogopa kushindwa ama kukosea, basi tambua hutoweza kufanikiwa. Ni muhimu kusimama tena na kuendelea kupambana baada ya kuanguka, usikate tamaa. Anasema kwamba naipenda timu yangu ya Yanga, nitaiunga mkono na kuipigania. Ndivyo ambavyo aliweza kuweza kuandika Davidi Molinga Falcao Mwili Jumba Ndama kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kuhusiana na yale ambayo yameweza kuweza kutokea. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilichopo kwa sasa hivi, na mjadala ni kuhusiana na msimu ujao sasa, jinsi gani ambavyo Yanga wataweza kuweza kujipanga na kuweza kuonyesha kwamba kweli dhamira yao msimu ujao ni kuweza kufanya vizuri, na njia mojawapo ya kuweza kufanya vizuri pia ni kuhakikisha kuwa na kikosi ambacho kitakuwa ni cha ushindani, yani Huenda usisajili wachezaji wengi, lakini aina ya wachezaji waliopo kikosini, je, ni wachezaji ambao wanaweza kuweza kutoa ushindani kwenye timu nyingine ambapo watakutana ama vipi? Lakini kama hiyo haitoshi, basi wanaweza kuweza kuongezewa nguvu kwa maana kupitia usajili wakaongeza wachezaji wengine ili kuboresha kikosi na kukifanya kikosi kuwa cha ushindani zaidi kwa ajili ya kuhakikisha msimu ujao Yanga basi angalau iweze kufanya vizuri ama iweze kuonyesha ushindani kwenye mashindano ambayo watayacheza ama kila ambacho kitafanyika. Big up kwa Hamisi Chenji, anasema kaka, kweli una uhakika Yanga anacheza? Ndio, sio ndanda bana. Yanga amecheza jana na Singida United, lakini pia Elias Nyondo, big up sana, anasema kwamba ameanza maneno yenu 4G tukutane. Haya, lakini big up sana kwa team Greece, ndivyo ambavyo ameweka ameandika pia. Lakini big up nyingine kwa Yunus Mchala, anasema kwamba timu wapewe GSM, viongozi waondoke, ndivyo ambavyo ameandika. Halafu big up nyingine kwa Ramek Hamisi, anasema kwamba Yanga mpaka huruma, ndivyo ambavyo ameandika. Big up kwa Petro Mwalongo, lakini pia big up nyingine kwa Omari Maliwa, lakini pia big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, anasema kwamba sajilini wachezaji wenye uwezo uwanjani, acheni maneno mengi hayana maana, rekebisheni pale penye bonde. Big up nyingine nitaendelea kuweza kuzitoa kupitia kwenye taarifa zetu. Cha msingi na kikubwa ni kukumbushe uweze kupitia na kuweza kuacha maoni yako, lakini pia muhimu sana kuweza kujiunga kwa kusubscribe ili pia kuendelea kuweza kufikiwa na ripoti hizi mbalimbali. Assalamu alaikum.
Wape salamu.